Kusini mwa uwanja huu wa Bandari. Kadhalika mwamuzi huyu, hivi ni vimbweka ambavyo vinatokea katika michuano ya Ndondo Cup. Kuna waganga wale wa kisanaa sanaa, lakini yote hii ni kuhakikisha kwamba Ndondo Cup inakuwa ni burudani ama zaidi ya burudani. Ni wataalamu ambao wana timu zao hao, wanasubiri mpira uletwe uwanjani ili mambo yaendelee. Wakati huo huku shangwe kama lote. Huu ni utamaduni wa kawaida tu kwa mashabiki, furaha ni muda wote. Mwamba hapa akiendelea kutoa usisitizaji wa hali na mali, ikiwa na bendera zile za Young Africans, lakini hapa akishabikia Majohe. Merusha mpira, amezunguka. Haya, Kampala anaiseti kwenye box, weka shuti! Oh! What a strike! Kampala International University wanawatanguliza Majohe, wanakwenda kufurahi pamoja na mashabiki kwenye byline. Angalia hii one touch na kumpelekea mtihani Rama Manyama, ikasogezwa tu pap, ikapokea singo ya kwanza ni ya kupokea, pili ni ya kupeleka kambani. Kampala International iliombwa hii hapa, akaichukua Thadei Ally akaiweka kwenye nyavu, mpira mpaka ukaenda nje. Alizungukwa mtuku, akaipokea Thadei Ally, anatulizwa hapa, anaambiwa nyamaza, nyamaza, pole. Shabiki wa Majohe yule nilikwambia, mtaalamu haelewi nini kimetokea, alichanganya madesa ama ilikuwaje? Wanainua mikono juu. Haya hapa ameingiza kwenye box, nafasi weka kulo, meblock bado, wanaweka. Mipango ya kisomi inazalisha matokeo ya kisomi. Kampala International University walipiga pasi za maabara, macho haraka haraka kutazamana, na wanaleta shangwe kwa mashabiki wao ambao wamejitokeza hapa kwa unga mkono. Tazama ilivyokuwa hapa, ikatengwa, kachio shuti ka block. Kwa mara nyingine tena akataka kumvunja shingo Rama Manyanya, kamwambia usijitume namna hiyo, tutakumaliza. Ili block ikapokewa tena na kuwekwa kwenye kimia. Kwa mara nyingine tena Manziri alijaribu, ikafika miguuni mwa Thadei Ally, anawafungia goli la pili Thadei Ally. Mganga anazidi kunyong'onyea, mambo ni magumu. Gideon Elieza, Solano Mohamed hapa ameachiana mpira huu, nafasi hiyo anaiseti mipango. Cuthbert weka nafasi hapa, Majohe. What a goal! Mikono kiunoni, Solano Mohamed. Wanapunguza idadi ya magoli ambayo wametanguliwa Majohe, wanamwacha na maswali Opi Juma. Angalia mambo yalipoanzia, alipokea Arnold Cuthbert akaitenga juu pale, akaachia mkwaju wa Haja Omar Ramadhan, ikapita moja kwa moja. Sijui ilichana nyavu ama ilikuwaje, lakini muhimu kuzingatia Majohe wamefuta goli moja katika mawili yaliyotanguliwa. Mzee mwenye Majohe yake anapata ari na kasi ya kushangilia kwa nguvu. Solano amechezewa na nguvu kubwa sana na Ele Hamis.
Mchezaji yuko chini, bila shaka ni mlinda lango Opi Juma ambaye ameandikishwa kwenye kadi ya njano. Zisha mpira huu. Amepiga magoti Rama Manyama kusema ni kushukuru kwa kila jambo Allah. Hakika wakukosa ni wakukosa tu. Rama Manyama, ulianzishwa mpira uliokufa, hata mwenyewe hakutegemea. Mashallah, shangwe juu ya shangwe kama masihara. Wanaandika goli la tatu katika sekunde za dakika ya mwisho kabisa mchezo. Ulipigwa mpira uliokufa ukadunda mara moja, kipa alikuwa ametoka kwenye eneo lake, vipimo vimekataa. Na katika magoli ya siku ya leo yote yamevuka nyavu, yote yametoboa nyavu, na dakika 90 zikimalizika, Rama Manyama hajawa na siku nzuri leo. Ameruhusu goli tatu, akimalizwa zaidi nguvu na goli la tatu. Wanasema sisi ndio sisi. Kampala International, wabishi wabishi tu wanatoka wao wenyewe. Mzee wa Majohe United anatoka kinyonge hapa. Ilikuwa ni mpira uliokufa, kapigwa moja kwa moja. Alikuwa ni Abrahman Baus, ikadunda mbele ya Rama Manyama. Angefanya nini? Angefanya nini Manyama zaidi ya kukubali aliyotokea? Akapiga goti na kusema asante Allah kwa kila jambo.